Masomo yetu yatahusiana na upendo, umoja na kanisa. Na somo letu leo ni kwamba kanisa lishinde baa, lishinde klabu ya pombe kwa upendo. Wale mnaoniandikia mtandaoni, andika hivyo: kanisa lishinde baa kwa upendo. Na wewe mwenyewe sema, kanisa lishinde klabu cha pombe kwa upendo. Unajua kila ambacho kimetarajiwa na Mungu na kinachotarajiwa na watu wengine kwa kanisa kimekuwa tofauti. Nitaleta somo hili tofauti na nilivyolileta ibada ya kwanza ili tuweze kuelewana. Nitakuja kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanajua. Nani anafahamu mahali kunakouzwa pombe? Wanaokusanyika watu wanakunywa pombe, wanalewa. Yaani wengine hamjawahi kuona. Nyosha mikono juu. Ni sehemu ya mafundisho hiyo. Usifikiri kinyosha nitasema wewe mlevi. Wewe nyosha tuseme nafahamu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unafahamu ni kwa nini watu wanaenda bar? Ni kwa nini watu wanaenda kwenye klabu cha pombe? Sio kwa sababu hawana akili. Wengi wao wanakwenda kwenye pombe wana akili timamu. Tena wengine wanaweza wakawa na akili kuliko hata wewe. Lakini wanakwenda kwenye kilabu cha pombe, wanakwenda kwenye baa ili kwenda kunywa. Baa inatoa nini kwenye maisha yao? Baa inatoa pombe. Baa inatoa ulevi. That is what the bar will dispense to the people. Ndicho kinachotolewa. Nataka uelewe baa ni kitu kilichotengenezwa na Ibilisi kwa ajili ya kucounter, kwa ajili ya kuingilia kile kitu ambacho kanisa lilipaswa kuwa na lilipaswa kufanya. Nimesema hivi, kinachofanyika kwenye klabu cha pombe, kinachofanyika bar, ni kitu ambacho kilitakiwa kifanyike kanisani. Kule kwenye bar wanachotoa ni pombe ili watu walewe. Lakini kikubwa hawaendi kulewa, kikubwa wanakwenda kufahamika, wanakwenda kujulikana, wanakwenda kujua wengine, wanakwenda kupozwa mioyo, watu walioumia, watu wenye mashaka, wanakwenda kukutana na watu watakaowapoza moyo, watu watakaowapa mission town, watakaowapa mashauri, watakaowaonyesha upendo bila kuwazodoa. Mahali ambako unaonyeshwa upendo vizuri wakati mwingine ni kwenye baa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu mmoja alikwenda kanisani. Alivyokwenda kanisani, simu yake ikalia, ikachukuliwa, ikarushwa chini, ikapondwa pondwa, akasemewa maneno mabaya mbele za mke wake. Hakuwahi kurudi kanisani. Alivyoenda baa, bahati mbaya aliangusha chupa ya mwenzake, chupa ikavunjika, amemwaga bombe ya mwenzake. Kwa hiyo kungekuwa na tatizo, lakini badala ya kusemwa vibaya, badala ya kutendewa jambo baya, aliambiwa pole. Halafu wakaja wahudumu kuja kusafisha mazingira, na meneja wa baa akatoa hiyo chupa iliyokuwa imemwagika chini bure. Yule mlevi ameona upendo wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ameona upendo baa, lakini hajauona kanisani.
Nisikilize kwa makini. Mchungaji mmoja kama mimi huko Argentina alikuwa na mtoto. Kati ya watoto wake mtoto mmoja aliharibika, akaenda kujiunga na wala madawa kulevya, akaenda kujiunga na wavuta bangi, akawa huko anavuta bangi, anafanya mambo mbalimbali, anakaba watu, amejiunga na watu wabaya. Lakini siku moja, kwa sababu mbegu ya watu wa Mungu haipotei, alikutana na mtu aliyemshuhudia habari za Yesu, akaokoka. Lakini huwezi ukaokoka siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo ukaanza kuvaa kama wanavyovaa wengine. Kama umeshakuwa mvuta bangi, lazima kutembea bega moja huwa linakuwa zito, bega moja linakuwa juu. Na wale wanavaa kaptura zilizochanwa chanwa, sijui akili zao huwa ndio zinawaambia hivyo. Kwa hiyo akawa kijana yule ameingia kanisani na wenzake aliowashuhudia yeye. Yeye alishuhudiwa na mtu mwingine, lakini hakutana na wenzake waliokuwa amewashuhudia, maana waliona na furaha sana. Wakamuuliza, kwa nini una furaha? Kulikoni una furaha? Umegundua dawa nyingine ya kulevya nzuri zaidi ya tunazozitumia? Tuonyeshe na sisi. Akawaambia, hapana, sijagundua dawa ya kulevya nyingine, nimemgundua Yesu. Akawashuhudia watu 7 kati ya wenzake hao wakaokoka, akaja nao kanisani. Kama ambavyo tunajua walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wapendwa waliozoea kanisani pale, wale watakatifu, wale waliojaa roho, wale wenye neno, wale wanaonena kwa lugha, walichelewa kanisani. Wao wanajua yule kijana anakumbuka ratiba ya ibada kanisani ni saa 3. Saa 3 kasoro yupo ndani na wale wenzake, na kwa sababu wamewahi walikaa kiti cha mbele. Sasa hao waliochelewa walikuta kuna vijana wenye kaptura zilizochanwa chanwa, wenye rasta, wenye namna nyingine, wenye namna ambayo hawajaizoea wao, wako wamekaa kwenye kiti cha mbele. Kwa akili yao walijua hao ni mashetani. Kwa akili yao walijua, wanamfahamu yule mtoto ni mtoto wa mchungaji, na wanafahamu ameenda huko nje haji kanisani. Siku hiyo ameanza kuja kanisani, badala ya kumshukuru Mungu, Mungu amemrudisha kijana wetu, wao walikaa kikao. Kilikuwa ni kikao cha dharura, ad hoc board meeting, kikao cha dharura cha bodi ya kanisa. Agenda ni kujadili jinsi mtoto wa mchungaji anataka kuharibu kanisa. Na kikao kilivyokaa, mara moja maamuzi yakatolewa, lazima afukuzwe pamoja na wenzake aliokuja nao. Yaani watu wale hawaelewi ndio siku hiyo ameokoka, na ndio siku hiyo hiyo amepata ujasiri wa kushuhudia wenzake wakaokoka, wakaja kanisani. Hivi nikuulize, wakati Mungu anaangalia kutoka mbinguni, anawaona hao wameokoka? Yaani anawaona hao wanaofukuza wenzao waliookoka siku hiyo kwa sababu tu ya kutovaa wanavyotarajia wao, kwa sababu ya kujulikana kwamba wametoka kwenye madawa ya kulevya. Mungu anavyowaangalia hao viongozi waliokaa kikao hicho na kuamua kuwafukuza, anawaona vizuri. Sasa uwe makini namna unavyowahendo watu wanapokuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaokuja lengo lao wanataka wamuone Yesu. Hawaji waitosheleze nini nafsi yako na kiburi chako kilivyo. Lazima waje na staili ya nywele unayoijua wewe. Lazima waje na sketi unazozielewa wewe. Lazima waje na nguo unazozielewa wewe. Hicho ni kiburi chako tu.
Lakini Mungu anawaokoa watu kutoka kwenye kila eneo. Hawataongea kama unavyoongea wewe. Hawatatembea kama unavyotembea wewe. Hawatafanya mambo kama unavyofanya wewe. After all, uelewe wewe umekuwa kwenye hii mila na culture hii kwa muda mrefu. Wako wengine ndio wanakuja. Hawatakuwa kama wewe kwa mara moja. Mwambie mwenzako usiwe sababu ya kuzuia watu kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe sababu kwa sheria zako. Kuna makanisa nayafahamu, akija binti ana kasketi kafupi hivi. Sizungumzi juu ya wale ambao tayari wameshazoeleka kanisani. Binti ambaye hamumjui, siku hiyo anakuja na mchuchumio wake, ameweka lipstick yake vizuri na nywele ameweka vizuri, anatembea, blouse yenyewe imeachia matiti kidogo kwa mbali, lazima avae hivyo, ndivyo ndiko alikotoka, na sketi ni fupi. Mdada anakuja na mchuchumio wake. Kuna wakina mama walikuwa wanawawahi wakina dada kama hao, na kanga wanamfunika. Wewe unaelewa ataelewa nini yeye? Yeye anachoelewa sio kwamba unaona hajavaa sawa sawa, ila anaona kwamba yeye hahitajiki hapo. Kwa anachofanya ni kukataa kanga yako na kitenge chako, ila anachofanya ni kuondoka. Hujafanya kazi ya Mungu, umemsaidia shetani. Hebu sema amina. Sema mchungaji ongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana wa mchungaji alivyotoka hapo hapo, anatoka tu nje ya kanisa, Mungu anamsemesha, anamwambia ni mimi nimewafanya kuwa na moyo mgumu hawa watu, kwa sababu nilijua nimekuita kwa kusudi maalum. Hapo mambo ambayo nataka kuyafanya yasingefanyika. Wale wamejiwekea namna yao ambayo siko humo. Wewe utakuwa mchungaji. Wewe utakuwa mchungaji wa hawa wenzako. Mimi nimekuita. Na yule kijana ninavyokuambia wa leo hii, sio lile kanisa la Yonggi Cho ndio kanisa kubwa. Lile ndio kanisa kubwa. Lina watu milioni 3 in attendance. Hilo kanisa la baba yake linaendelea na watu 20 100, 20 100. Kwa sababu hao watu wanakuwa na mawazo ya namna hiyo, hawawezi kutumika na Mungu, Mungu anavyotaka. Punga mkono wako. Mchungaji amesemaje? Amesema sketi fupi ni sawa? Hapana. Ila nimesema hatutakuwa tunawaonyesha wa namna hiyo, hatuwataki. Tutawaonyesha tunawataka hivyo walivyo, kwa sababu lengo letu wamuone Yesu. Katika Biblia kitabu cha Marko sura ya 2 ipo simulizi, kwa sababu ya muda sisomi, lakini ulishasoma hiyo habari. Iko simulizi ya mtu aliyekuwa amepooza. Hawa watu unaoona duniani, walevi, makahaba, wachawi, wahuni, wala madawa kulevya, wanani, ni watu waliofanywa wapooze. They've been incapacitated. Wamesababishwa kuwa hivyo walivyo na dhambi na mapepo. Lakini kuna watu waliokuwa wanamjua Mungu wao. Watu wanne wanaomjua Mungu wao, wanaojua Yesu wao yukoje, wanaojua anaweza kufanya nini. Watu hao walijua kwa sababu hiyo huyu mtu ameendelea kukaa hapa kama kabichi, maana miguu imepooza, mikono imepooza, hata akili imeharibika, yupo tu hapa anatoka udende. Wakajua tukimpeleka kwa Yesu hataendelea kuwa mzigo, hataendelea kuwa tatizo. Tunajua iko ndani mwake nguvu, yako ndani mwake maisha mazuri, uko uwezekano wa mtu huyu kuwa baraka akikutana na Yesu. Hivi wewe unawaona hao makahaba mtaani, unaona ni wa jehanamu. Unawaona hao walevi mtaani, unaona ni wa jehanamu. Lakini mtu mwenye pendo la Mungu anajua hao wanaweza kubadilishwa wakawa watu wa Mungu.
Tena wakawa watu wa Mungu wazuri kuliko walioko tayari kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachofanya, tunawabeba kwenye machela, maana hawawezi kutembea. Tunawabeba kwenye machela, maana hawawezi kuamini wenyewe. Tunaamini kwa niaba yao, ndio maana tunaomba. Tunaamini kwa niaba yao, ndio maana tunatoa sadaka kwa ajili yao, kwa sababu tunataka Mungu akutane nao. Hebu sema amen. Mkristo aliyeokoka mbinafsi hatamwona Mungu. Mkristo aliyeokoka asiyejali wengine bado hajamjua Mungu. Ni lazima ufike hatua ya kujali wengine walioko katika Yesu na walioko nje ya Yesu. Walioko katika Yesu unatakiwa kuwahudumia kwa kile chema ulicho nacho. Inaweza ikawa ni chakula, inaweza ikawa ni nguo, inaweza ikawa ni pesa, inaweza ikawa ni maji, inaweza ikawa ni soda, inaweza ikawa chochote. Wahudumie kwa ajili ya Bwana yule unayempenda. Hufanyi kwa sababu huyu ni kabila lako, hufanyi kwa sababu huyu ni mtu unajuana naye, unafanya kwa sababu unampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama hutawapenda hao unaowaona, usidanganyike, bado hujampenda Mungu. Kama hawa unawaona watu kama matakataka, basi ujue bado hujamjua Mungu, na ndani mwako kuna pepo, sio roho wa Mungu. Samahani kukuambia hivyo. Anza kujizoesha kupenda wanadamu. Unavyookoka, pamoja na roho wa Mungu kutokea, pamoja na malaika kutembelea kila siku, bado unahitaji wanadamu wa kuongea nao. Wakati Sauli anaokolewa, aliambiwa nenda kwa Anania akakwambia ya kupasayo. Unahitaji wanadamu kukufundisha neno la Mungu. Amekutana na Yesu, amesema naye, lakini bado Yesu anamwambia nenda kwa Emanueli akakwambia ya kupasayo. Unahitaji kuja kanisani na usijifanye wa kiroho sana kwamba wewe unasikia kwa Mungu tu, unakimbia ibada kabla hajaisha. Watu wenyewe wala sijawaona kama ni wa kiroho. Mimi sitaki kukaa maumbe umbea tu, sijui nini, tunatiana unajisi. Mimi naenda, nimeshasikia neno inatosha. Bado una tatizo. Hata kama una shuhuda nzito, malaika wa Bwana alikuja, hali nyumba nzima ikang'ara, nikamwona Bwana mwenyewe, akaniwekea mkono akasema, nimekutuma, nenda ukafanya mambo makubwa kwa ajili yangu. Lakini ukija kanisani unawaona wengine hawafai, wengine ni kama panya, wengine unawaona hawa ni mijusi, ila wewe ndio binadamu, bado hujamjua Mungu. Hebu sema amina. Nazungumza juu ya upendo, umoja na kanisa. Nazungumza juu ya upendo, umoja na wewe binafsi. Haya mambo mawili nitayazungumza kwa mwezi mzima. Nitayaleta kwa namna ambayo hujazoea, kwa lengo la kuponya maisha yako, kwa lengo la kuponya ndoa yako, kwa lengo la kuponya huduma yako, kwa lengo la kuponya maisha yako. Lakini neno la upendo ni dawa kwa ajili ya vipawa vyako kufanya kazi. Ni dawa kwa ajili ya shughuli zako, ziwe za biashara, ziwe za ajira, kuwa na ustawi. Ni muhimu sana kuelewa, ili makusudi ya Mungu maishani mwako yatimie, uokoke kutoka kwenye nafsi yako mwenyewe. And be delivered from your own soul. Usiendelee kuwa mchoyo wa nafsi yako, unayejiangalia mwenyewe. Aliyeokoka anaokolewa, aanze kujishughulisha na mambo ya wengine kwa upande mzuri. Unaona unyonge wao, unajibu kwenye eneo ambalo wewe una uwezo, sio kukaa kuwasengenya. Uliwahi kumwona mtu amechomwa sindano halafu akasemaje? Hapo nikija na msumari nikakuchoma kwenye paja, utafanyaje? Jibu basi. Utacheka? Utafanyaje?
Unaumia, alafu unafanyaje? Wengine mpaka anaweza akalia. Sasa kwa mujibu wa Biblia, unavyotenda matendo yasiyofaa kwa wapendwa hawa, unamfanya Bwana Yesu alie. Usidhani ni jambo dogo wewe kumuudhi mtu wa Mungu. Usidhani ni jambo dogo wewe kumfanya mtu mwingine alie. Halii yeye, analia Bwana Yesu. Maana jambo lolote unalolitenda kwa wadogo hao umenifanyia mimi. Punga mkono wako kama unanielewa. Sema amina. Watu wanne katika Biblia walimbeba baba mmoja aliyekuwa amepooza. Wakabeba. Haleluya. Nini kinawafanya wambebe? Mtu mzito. Inawezekana alikuwa na kilo 150. Wanambeba kwenye machela, wanampeleka kwa Yesu. Nini kinawafanya wambebe? Hatuambiwi alikuwa ndugu yao. Hatuambiwi alikuwa na namna maalum kwenye maisha yao. Ila ninachokiona mimi, walikuwa ni watu wanaompenda Yesu. Walikuwa ni watu wanaomjua Yesu. Walikuwa wanajua anachoweza kufanya. Na kwa sababu hiyo walijua huyu ndugu yetu tukimpeleka kwa Bwana Yesu atapona. Kwa hiyo wao kwa gharama zao wakambeba. Sasa sikia, usidhani lilikuwa jambo rahisi kumbeba mtu kwa machela watu wanne. Halikuwa jambo jepesi. Wote wana upendo ndio, wote wana maono ndio ya kumpeleka kwa Yesu ili apone. Lakini ili iwezekane, lazima aliyetangulia angalia spidi ya yule aliyeko nyuma. Lazima yule aliyeko nyuma angalia spidi ya yule aliyeko mbele. Kwa sababu ukiona mwenzako anaenda taratibu na wewe uko nyuma, ukaamua kwenda kwa haraka, unataka huyo wa mbele aanguke. Ukiwa wewe uko mbele halafu unaona kuna watu nyuma wanakufuata, ukajifanya kwenda kwa kasi, unataka huyo mlembeba adondoke chini puu. Kwa maana hiyo, ili iwezekane, inatakiwa huyo anayependa kwenda kasi apunguze kwa ajili yangu mimi naenda taratibu, na mimi naenda taratibu niongeze kidogo kwa ajili ya huyo anaenda kasi. Na ikiwa kule mbele tunakutana na mti, lazima tukubaliane tunaenda kushoto au tunaenda kulia. Asiseme aliyeko kulia mimi naendelea hivyo hivyo, na huyu aliyeko kushoto akasema mimi naendelea hivyo hivyo. Maana yake hatutaenda popote. Naeleweka jamani? Ndio maana kama tupo ndani ya kanisa tunamjua Bwana Yesu, tutapendana. Tunamjua Bwana Yesu, tumependana, tutakuwa na umoja. Yeyote mwenye malengo yake binafsi asiyetaka kuyatiisha chini ya mamlaka ya lengo la pamoja, huyo ni mchawi. Huyo anataka matakwa yake mwenyewe. Huyo amekatazwa na Biblia asiendelee kufanya hivyo. Ni muhimu sana uelewe, ili kanisa la Mungu liwe kanisa, lazima tuwe ni watu tunaomwabudu. Lazima tuwe ni watu tunayemtumikia yeye kwanza. Kanisa linapaswa kuwa ni kanisa ambako tunakwenda kumwangalia Yesu, tunakwenda kumtazama Yesu, tunakwenda kumshangaa kwa upande mzuri, kwa kuwa hatuna neno zuri la Kiswahili. We go to adore him. Sasa kuadore ina kipengele cha kushangaa, lakini kwa upande wa uzuri. Wale walio na wake wanaelewa. Kuna wakati unamwangalia mpenzi wako unamshangaa maumbile ya Mungu. Jamani, ona alivyo, mashavu yake, macho yake, oh jamani, hiyo midomo, ngoja niibusu. Unashangaa. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unavyokwenda mbele za Bwana Yesu. Unamshangaa uzuri wake, unamshangaa uweza wake, unalishangaa pendo lake, halafu unamwambia Bwana nakupenda.
Sina mwingine kama wewe. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kabla ya kwenda kuhubiri, tunapaswa kuanza kumwabudu. Kabla hatujaenda kufanya chochote, tunapaswa kuanza na kumwabudu, ndipo hayo mambo mengine yatakuwa na maana na yatakuwa yanakaa vizuri.